Studio session sasa ni rahisi sana, kwani sitafuti notebook tena kuandika mistari yangu. Nikiwa na Big Makini ni kuchana tu.
Make money, money, make money, money, money. Weka mkwanja kwanza mezani ndo kisha nichane kisha nabane kama vipi pisha uone pumzi ndogo ruti ndefu wamekwisha kabisa ome janja kama gombani sababu ya dem zime mkwanja uone palipo patamkwa rot napiga kazi watu hatutaki.
Explore the new note.
Infinix, the future is now.
Jumapili hii waumini wa dini ya Kiislamu walikuwa wanasherehekea sikukuu ya Idi baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio? Na kama umetembelea social media utakuwa umeona mastaa jinsi ambavyo wanajaribu kushare vitu mbalimbali kuonesha uspecial ama mkubwa na umuhimu wa siku hii and of course vile ambavyo wameweza kuisherehekea. Sasa mke wa ALIKIBA Amina ameweza kuweka picha mpya za kwake na mtoto wake KEEYAN. ALIKIBA anamuita Sheikh Ubwabwa. Hii ni AKA ambayo ALIKIBA amekuwa anapenda sana kuitumia kumuita mtoto wake KEEYAN. Ameposti hii hapa alafu akaandika, "May you be blessed with kindness, patience and love. Eid Mubarak to all." Akimaanisha tu kwamba ubarikiwe ukawe mwenye huruma lakini mnyenyekevu na upendo. Ameongeza picha nyingine ya pili na hapa inamuonesha akiwa amesimama na mtoto wake na kama unavyoona hapo akitazamana. So hizi ni picha ambazo pengine zimepigwa kwenye sikukuu hii ya Idi na yeye mwenyewe ameamua kuzishare kwenye akaunti yake hii ya Instagram. By the way, Amina sio mtu wa kuposti posti mara kwa mara, so ni mara chache sana kuona ameweka vitu. Utakumbuka posti yake ya mwisho kabla ya kuongeza posti ambayo ameiweka siku 4 zilizopita. Hii nadhani ilikuwa ni mambo mengine tu ya kibiashara. Posti yake ya mwisho ilikuwa ni ile ambayo aliweka wale jamaa ambao wamebeba jeneza, na aliweka siku ile ambapo Diva ameandika mengi sana huku mtandaoni akielezea uhusiano wake na ALIKIBA. Na tangu hapo akawa ameenda kimya. Amina hakuposti kitu chochote kile kwenye akaunti yake ya Instagram, zaidi tu ya Insta story kuposti baadhi ya vitu. So leo ameweza kuweka hizi picha mpya ambazo zinamuonesha yeye na mtoto wake.
Yes, ni picha nzuri sana. Unajua leo ni siku muhimu, ni siku kubwa kabisa. Mfungo umeisha na watu wamesherekea Idi kwa furaha, na hata ukipitia mtandaoni utaona imekuwa ni familia nyingi sana zikiposti picha na watoto wao au na ndugu zao. Nimeona ALIKIBA akiposti picha akiwa na kina Abdu Kiba, TID akiposti picha akiwa na watoto wake. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ambayo familia nyingi zikisherekea pamoja, wakiposti picha katika mavazi ya kanzu, wengine wakivaa majuba, muonekano mzuri wa kiheshima. So KEEYAN kiukweli nimependa kanzu yake kwanza. Sheikh Ubwabwa, kanzu fulani hivi imekaa katika mwili, kapendeza kweli kweli. Mimi baada ya kuona hii picha ilinivutia sana. Unaona yani hata mpiga picha pia nimpongeze kwa sababu picha ambayo inaonekana katika ubora ule ule. So ni siku ambayo kama ninavyosema, yani siku ambayo ya furaha. Ndio maana ukipitia kwenye peji nyingi za watu, posti nyingi za watu, utaelewa kabisa leo ni siku muhimu. Kwa hiyo hata Amina akaona ni siku muhimu ya kumposti mtoto wake. Unajua watu wa mtandaoni wanapenda kumwona huyu mtoto, umeona akipostiwa. So Amina amekuwa ni mtu ambaye amposti mara kwa mara, anaangalia matukio au labda anaangalia pia na siku ambayo pengine angependa kumposti mtoto wake. Lakini leo ni siku kubwa, akaona basi ni muda muhimu sasa wa kumleta kwenye mtandao watu waweze kumuona, watu ambao wanampenda mtoto huyu. Ni picha nzuri sana ise.
Right, so tuseme tu heri ya sikukuu hii ya Idi ama Eid Mubarak kwa Waislamu wote duniani. Una chochote cha kusema, share kwenye sehemu ya comments, lakini vile vile subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.